Yo, bana, mambo vipi mtazamaji wa Chris Media 24? Karibu sana tuweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zimezidi kublow up na kuzidi kuchukua nafasi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu notification kwenye simu yako ili kwanza kuweza kuzipata update zote ambazo zinakuwa zina bana anguka moja kwa moja. Leo nimekuletea tamthilia tano ambazo zinafanya vizuri kinoma kwa hasa kwa sasa hapa Tanzania. Bana, tamthilia hizo bana ambazo zinafanya vizuri sana kwa upande wa Tanzania. Mimi nakuletea tano, nakuletea na short kidogo wahusika wake ambao wanahusika bana moja kwa moja. Ya kwanza ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi kwa upande wa Bongo inaitwa Panzia. Ni tamthilia fulani ambayo ina waigizaji kama Jacqueline Wolper, jina lake ametumia kama Miriam Lewa, lakini Hissan Muya kama Henry Lewa, lakini kuna Ben Paul ambaye ni msanii anaitwa Ben Paul, lakini kuna mtu anaitwa Nasma Hassani anafahamika kama Regina, lakini kuna mwingine anaitwa Akim Juma anafahamika kama Edu, na huyu anafahamika kama Welu Sengo. Kwenye hii tamthilia ametumika kama Reza Asobana. Matukio yake humo ndani kwamba Regina aliweza kupoteza fahamu, so ndoa ya Regina na Edu, lakini kuna Eliza na Gidungu lakini sasa bana, ukiachana hii ya bana hii hapa ambayo inaitwa Panzia, kuna tamthilia nyingine ambayo inafuatiliwa sana sasa hivi kutokea hapa Tanzania inaitwa Jua Kali. Ni moja ya tamthilia ambayo ina matukio mengi sana humu ndani ambayo yameendelea kuibua hisia sana za mashabiki wengi ambao wamekuwa wakifuatilia tamthilia hiyo ambayo imekuwa ikirushwa bana kupitia Maisha Magic Bongo pale DSTV au so bana. So ni moja ya tamthilia ambayo inafuatiliwa sana sasa hizi humu ndani. Kuna wahusika kama Gabo Zigamba, yeye ametumia jina la Diba, lakini kuna Godliver Gordian ambaye ametumia jina la Ana, lakini kuna Queen Masanja ambaye ametumia jina la Regina, kuna Abdulrazak Shehe yeye ametumia jina la Enzo na wengineo kibao akiwemo Patrick ambaye ametumia Patrick ambaye jina lake tunafahamu kama Zembwela asobana. Lakini kuna tamthilia nyingine ambayo inaitwa bana Dunia. Of course tamthilia hii ni moja ya tamthilia ambayo imeendelea kuibua hisia nzito sana kwa mashabiki wake bana kutokea Tanzania, na imekuwa ni tamthilia ambayo inaongoza kwa kupendwa sana kutokana na uigizaji wake humo ndani. Wahusika wakuu humo ndani bana, kuna Blaza anaitwa Manyanya, lakini kuna bibi anaitwa Violet, kuna bibi anaitwa bana Matrida, lakini kuna wapo kuna Matilda, Mudi Mzungu na Sindi. Wahusika hawa wanachangia katika kuendeleza simulizi ya kuonyesha sura tofauti za jamii na mahusiano. E bana, kama bado hujapata time kwenda kuitazama, nenda kaitazame vizuri uweze kujua nini ambacho kipo ndani ya hiyo kitu. Sasa nyingine ambayo inafuatiliwa zaidi kwa sasa e bana hapa Tanzania, tamthilia ambayo inaitwa bana tamthilia ambayo inaitwa Tufani. Tufani, tamthilia ambayo inarushwa kupitia kisimbuzi cha Azam TV pale namba 103 sinema zetu. Ni moja ya tamthilia ambayo inafuatiliwa zaidi bana kwa sasa hapa Tanzania. Wahusika wake humo ndani bana, wahusika wake wakubwa zaidi humo ndani kuna JB, yes, wahusika ambao wapo humo ndani. Sasa ni moja ya tamthilia ambayo inazidi kuibua hisia sana kwa mashabiki humo ndani. Namna kwa sababu matukio muhimu kwa sasa ni Tufani imefika sehemu ya 20 ambayo inarushwa tarehe 20 Machi 2025. Katika sehemu hii watazamaji walishuhudia mfululizo wa matukio ya kusisimua na mabadiliko ya kushtua katika maisha ya wahusika wakuu. Bana, nyingine ni kuhusiana hii issue ni kwamba ingawa maelezo kamili kuhusu bado hajatokea, lakini tamthilia hii inaonekana kujikita katika masuala ya kijamii ikionyesha changamoto mbalimbali zinazowakumba watu katika maisha yao ya kila siku. Na ya nne bana ni inaitwa hii hapa inaitwa of course inaitwa bana Mzani, Mzani wa Mapenzi. Of course ni moja ya series ambayo inafuatiliwa sana kwa sasa hivi kupitia bana tamthilia ambazo zinatazamwa zaidi kwa upande wa Tanzania. Bwana of course ni tamthilia ambayo inarushwa bana kupitia Azam TV pale sinema zetu, na ilianza kurushwa Agosti 13 mwaka 2024 ikiwa na watazamaji wake wengi sana humu ndani. Matukio ambayo yamekuwa humu ndani, usaliti na vitu kama hivyo ndio vimezidi kuvutia zaidi bana.
Watazamaji kuendelea kuitazama zaidi tamthilia hiyo ambayo imekuwa ikiwavutia wengi. Waigizaji wake ni timu ya waigizaji wenye vipaji ambao vinaboresha hadithi na kutoa uhalisia wahusika ambao wanaokabiliana na mambo muhimu katika series hii. Inapatikana kwenye Azam TV bana, pale DS na Azam TV sasa sinema zetu. Sasa kwa habari zaidi bana, ipo kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok na sehemu kama hizo unaweza kuzipata bana, vitu kama hivyo hapo. Niambie ni tamthilia gani nyingine ambayo kwa upande wako inakuvutia kinoma noma kupitia Tanzania, kupitia East Africa TV bana, kupitia East Africa Game, kupitia industry ya muziki, mimi industry ya Bongo Movie. Naitwa Chris.